Miongoni mwa ambayo ameyawajibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma'rifatullahi wa ma'rifatu rasulihi, kumjua Mwenyezi Mungu na kumjua mtume wake. Yani sisi baada ya kuumbwa, miongoni mwa ambayo Mwenyezi Mungu ametuwajibishia ni kwamba tumjue yeye ambaye ametuumba, akatuleta hapa duniani, akatupa uhai, akatupa pumzi za kupumua hizi tunazopumua, akatupa na neema nyingine mbalimbali ambazo sisi tunazihitajia na nyingine tumekuwa tumelewa nazo kabisa kwa sifa ambayo tunaona kama kwamba zile neema tuna produce wenyewe tu hivi, lakini kumbe yupo ambaye anatupa zile neema. Kwa hivyo huyu akatutaka tumjue kwa lazima kabisa, yani ni wajibu wewe umjue, lakini pia uwajue wale ambao wanakufikishia ujumbe wake ambao ni mitume yake. Kwa hivyo kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo ni wajibu, bali ndiyo wajibu wa mwanzo kuliko wajibu wowote. Yani katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyawajibisha, Mwenyezi Mungu katuwajibishia sisi swala, funga, hija, zaka na ibada nyingine mbalimbali. Lakini miongoni mwa ibada hizo, ibada ya kwanza kabisa, jambo la mwanzo kabisa tulilowajibishiwa ni kumjua Mola wetu, kumjua Mwenyezi Mungu, kumjua muumba wa huu ulimwengu, tumjue huyu pamoja na kuwajua mitume wake. Na hili wanazuoni wameeleza katika vitabu mbalimbali, kupitia katika vitabu mbalimbali kama vile Matnu Zubad wakaeleza, katika Matnu al-Kharidatil Bahiyya wameeleza, anasema Imamu Ahmad ibn Raslan, awwalu wajibin ala al-insani ma'rifatu al-ilahi bistiqani, wajibu wa mwanzo ulio juu ya mwanadamu ni kumjua Mwenyezi Mungu mwenye kustahiki kuabudiwa kwa kuyakinisha, usiwe na shaka ndani yake. Wakaeleza pia wanazuoni wengine mbalimbali, ukiangalia katika vitabu wanavyotunga wanalitanguliza sana hili suala la kumjua nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa suala la kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si suala la kufuata mkumbo, si suala la mtu kukaa na kusema kwamba mimi nahisi itakuwa hivi, mimi nahisi naona itakuwa hivi, mimi na si suala la hivyo. Kwa sababu lingelikuwa swala lenyewe ni swala la kwenda hivyo, basi wasingelikuja mitume. Kila mmoja tu tayari angelikuwa anajifuatia vile anavyotaka. Lakini Mwenyezi Mungu akatuletea mitume. Mitume wakaja akatuelekeza, Mola wenu nyinyi mnayemwabudu ana sifa moja, mbili, tatu, mnatakiwa muitakidi kuwa na sifa hii na hii na hii na hii, na sifa hii na hii na hii mumtakase nayo, na sifa hii na hii na hii yani inajuzu kusifika nazo. Hakadha wakatuelekeza vipengele hivi vitatu, yani wakatuelekeza sifa ambazo ni wajibu kusifika nazo Mwenyezi Mungu, wakatuelekeza sifa ambazo ni muhali kusifika nazo Mwenyezi Mungu, na wakatuelekeza sifa ambazo ni jaiz, kuna juzu kusifika nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, miongoni mwa maelekezo ni pale Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipojiwa na Mayahudi. Mara moja Mayahudi walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya kumcheza shere na kumfanyia istihzai. Wakamwambia, wakasema, ya Muhammad, sif lana rabbaka alladhi ta'buduhu. E Muhammad, hebu tusifie huyu Mola wako ambaye unamwabudu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa, ambaye hatamki tu kwa matamanio, akaletoa wahi ya kuwajibu wale. Awajibu nini? Akaambiwa, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sema ya Muhammad, uwaambie hao, huwa Allahu ahad, yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mmoja ambaye hana mshirika. Allahu samad, yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kukusudiwa. Alladhi kullu shay'in yahtaju ilayhi wala yahtaju huwa ila shay, ambaye kila kitu kinamhitajia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala hahitaji yeye Mwenyezi Mungu kuhitajia kitu chochote. Allahu samad, yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukusudiwa. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Laisa lahu abun wa laisa lahu abun wala aulad. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Hana baba wala hana mama wala hana watoto. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Subhanallah, Suratul Ikhlas ikamalizia, yani sura yenyewe ilivyo fupi, halafu ikawa imemalizia kwa aya ambayo ni fupi, lakini subhanallahi alazim, maudhui iliyokuwemo ndani ya sura hii katika kumjua Mwenyezi Mungu na kumtakasa ni kubwa kabisa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, na hana yeye chenye kufanana naye hata kimoja. Kisha baada ya kusoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hizi ndiyo sifa za Mola wangu. Subhanallah, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika, kwamba yeye Mwenyezi Mungu kila kitu kinamhitajia yeye na wala yeye hahitaji chochote, kwamba yeye Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa kama walivyosema Wakristo, kwamba yeye Mwenyezi Mungu hafanani na kitu chochote, hafanani na kitu chochote. Na hili likawa limejirudia rudia mno katika Qur'ani, yani lina sehemu nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaeleza na kutilia msisitizo kwamba yeye Mwenyezi Mungu hafanani na kitu chochote. Ndugu yangu Muislamu, naomba tufuatane hatua kwa hatua. Hii nukta ishike vizuri, ikamate kwa magego vizuri kabisa kwamba Mwenyezi Mungu hafanani na kitu chochote. Kwa maana sifa yoyote utakayosikia kuhusiana na Mwenyezi Mungu, la mwanzo ambalo unatakiwa urudi katika akili yako na kukumbuka na kuthibiti nalo ni kwamba Mwenyezi Mungu hafanani na kitu chochote. Walam yakul lahu kufuwan ahad, hana yeye Mwenyezi Mungu chenye kufanana naye hata kimoja. Fala tadribu lillahi al-amthal, Mwenyezi Mungu anatuambiaje? Msimpigie Mwenyezi Mungu mifano. Laisa kamithlihi shay, hakuna kama yeye Mwenyezi Mungu chochote. Maana yake Mwenyezi Mungu hafanani na kitu chochote. Hilo mwanzo lishike. Kisha tukirudi tukianza kuzungumza sifa yoyote katika sifa za Mwenyezi Mungu, basi rudi ujue kwamba Mwenyezi Mungu yeye laisa kamithlihi shay, hakuna kama yeye kitu chochote, walam yakul lahu kufuwan ahad, hana yeye mwenye kufanana naye hata mmoja. Ukisikia sasa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasifika na sifa ya usikivu, yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, ni samiu, ni basir, kama ilivyokuja katika Suratu Shura aya 11 ambayo tumeisoma hapa kwamba Mwenyezi Mungu kasemaje? Wa huwa samiul basir, naye Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, ni mwenye kuona. Kwa hivyo hapa haraka sana akili zetu zirudi wapi? Zirudi kwamba Mwenyezi Mungu anasikia, anaona, lakini hafanani na kitu chochote. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuzitaja sifa hizi, kwanza alifanya nini? Qaddama tanzih, alitanguliza nini kwanza? Utakaso wa kuitakasa dhati yake, kwamba yeye Mwenyezi Mungu laisa kamithlihi shay, hakuna kama yeye kitu chochote. Yeye Mwenyezi Mungu hafanani na kitu chochote. Kwa hivyo utakapokuja kusoma mbele sasa ukaona wa huwa samiul basir, naye Mwenyezi Mungu ni msikivu, ni mwenye kuona, basi hapo utajua kwamba Mwenyezi Mungu usikivu wake na uoni wake haufanani na viumbe. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kashasema mwanzo kwamba laisa kamithlihi shay, hakuna kama yeye kitu chochote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa katika aya hii qaddama qawlahu laisa kamithlihi shay, ameitanguliza kauli yake hii laisa kamithlihi shay ala qawlihi wa huwa as-sami'ul basir, juu ya kauli yake aliyosema wa huwa as-sami'ul basir, kwamba yeye ni mwenye kusikia ni mwenye kuona. Hatta la yatawahama mutawahimun anna sam'a Allahi wa basarahu ka sam'i wa basari ghairihi, ili asije akatuhumu mwenye kutuhumu kwamba eti usikivu wa Mwenyezi Mungu na uoni wake ni kama usikivu na uoni wa asiyekuwa yeye. Ili liondoke hili akilini mwako kwamba yeye Mwenyezi Mungu usikivu wake na uoni wake ni tofauti na usikivu na uoni wa viumbe. Kwanza akatanguliza kauli ya laisa kamithlihi shay, hakuna kama yeye chochote. Kwa hivyo akija akitokeza mtu akisema kwamba Mwenyezi Mungu anasikia kwa kupitia masikio, huyu itakuwa hajafahamu hichi kilichotangulia, wala hakufahamu lile jawabu ambalo alilitoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna yeye kinachofanana na yeye chochote, walam yakul lahu kufuwan ahad. Itakuwa hajalifahamu hili, kwa sababu usikivu wa masikio ni usikivu wa viumbe, uoni wa macho ni uoni wa viumbe. Sasa yeye Mwenyezi Mungu yasma'u bila udhun, anasikia bila nini? Bila sikio. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Yara bila hadaqa, Mwenyezi Mungu anaona bila mboni ya jicho. Kwa sababu gani? Yeye Mwenyezi Mungu laisa kamithlihi shay, Ye Mwenyezi Mungu hafanani na kitu chochote, walam yakul lahu kufuwan ahad. Na hivyo hivyo pia katika sifa zake nyingine zote, ikiwemo sifa ya uwepo, alwujud. Uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni uwepo ambao ni tofauti na uwepo wa viumbe. Uwepo ambao wa viumbe, uwepo huu haufanani kabisa na uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwepo wake haufanani na uwepo wa nani jamani? Na viumbe. Na hili la kuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanani na kitu chochote ndio utukufu wake. Wanasema wanazuoni kwamba adhamatullahi annahu la yushbihu shay'a, utukufu wa Mwenyezi Mungu ni kwamba hakika yeye hafanani na kitu. Mwenyezi Mungu alikuwepo kabla ya kuwepo arshi, Mwenyezi Mungu alikuwepo kabla ya kuwepo mwanadamu, majini na mfano wa hivyo, alikuwepo kabla ya kuwepo vyote hivi. Huwal awwalu, yeye ndiye wa mwanzo ambaye hapana mwanzo wa kuwepo kwake. Na hili hata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amelithibitisha katika hadithi ambayo ni sahihi, ameipokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu al-Baihaqi na al-Imamu Abu Bakr ibn al-Jarud. Wamepokea hadithi ambayo wamepokea kutoka kwa Imran ibn al-Husayn inayosemaje? Kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, amekuwepo Mwenyezi Mungu na wala hapakuwa na chochote kisichokuwa yeye. Yani alikuwepo Mwenyezi Mungu, kulikuwa hakuna mahala, kulikuwa hakuna upande, kulikuwa hakuna zama, kulikuwa hakuna ardhi, kulikuwa hakuna mbingu, kulikuwa hakuna arshi, kulikuwa hakuna kursiyu, kulikuwa hakuna pepo, kulikuwa hakuna moto, kulikuwa hakuna mwanadamu, kulikuwa hakuna majini, hakuna maji, hakuna hewa. Tutahesabu hapa mpaka tutafika China. Kulikuwa hakuna vyote, yeye Mwenyezi Mungu alikuwepo. Aha. Baada ya kuumba hivi kama ambavyo ameeleza katika Qur'ani aliposema kwamba wa khalaqa kulla shay, na amekiumba kila kitu, yani abraza kulla shay'in min al-adami ila al-wujudi, amekidhihirisha kutoka katika kutokuwepo akakiingiza katika sifa ya kuwepo kila kitu. Yani kila kitu yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekidhihirisha kwa kutaka kwake, kutoka katika kutokuwepo akakiingiza katika sifa ya kuwepo. Maana yake hivi vitu vilikuwa havipo. Sasa baada ya kuviumba hivi, Allahu la yataghayyaru, Mwenyezi Mungu hafanyi nini? Habadiliki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala habadiliki. Kama alivyokuwa kabla ya kuumba mbingu ndivyo vile vile alivyo baada ya kuumba mbingu. Kama alivyokuwa kabla ya kuumba arshi ndivyo vile vile alivyo baada ya kuumba arshi. Kama alivyokuwa kabla ya kuumba mahala ndivyo vile vile alivyo baada ya kuumba mahala. Kama alivyokuwa kabla ya kuumba chochote ndivyo vile vile alivyo. Allahu Subhanahu wa Ta'ala huwa yughayyiru wala yataghayyar. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetakasika na kila sifa ya kasoro, yeye hubadilisha, lakini yeye hafanyi nini? Habadiliki. Miaka 10 tu, wala tusende miaka 50 au 40 au 80, 10 tu iliyopita humu sisi tuliomo msikitini hatukuwa na hali hizi ambazo tunazo sasa hivi. Kuna watu walikuwa katika hali tofauti kabisa miaka 10 huko iliyopita, lakini sasa hivi tupo katika hali hii. Tunabadilika wenyewe? Yupo ambaye anatubadilisha. Sasa huyu yeye ambaye anatubadilisha, yeye hafanyi nini? Habadiliki, yuko vile vile. Watukufu wa Islam, tuzinduane hili tunalolieleza la kwamba yeye Mwenyezi Mungu habadiliki baada ya kuumba, yani yuko vile vile, yani kama alivyokuwa kabla ya kuumba na baada ya kuumba yuko vile vile. Hili unaweza ukakuta kuna watu wanakhalifu hili, wanakwenda kinyume na hili, wanawafundisha watu mafundisho ambayo ni tofauti na hivi. Wapo baadhi ya watu ambao wanasema kwamba Mwenyezi Mungu uwepo wake yeye yupo mbinguni. Wanasema wengine kwamba Mwenyezi Mungu yeye uwepo wake yupo kwenye arshi, na hili ni maarufu. Mfano Wakristo tunawasikia kila leo wakisema maneno gani? Wanasema kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe na mfano wa hivyo. Kwa hivyo wao wakamnasibishia Mwenyezi Mungu mahala mbinguni. Na Mayahudi wao wakasema kwamba Mwenyezi Mungu baada ya kuumba mbingu na ardhi kwa siku sita, wanasema akachoka, halafu wanasema akalala chali juu ya arshi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haulai lam ya'rifu rabbahum, hawa hawakumjua Mola wao. Hawa kuna kitu ambacho wao wanakifikiria ndo Mola, ambacho hicho hata Na huko lau kama wangelifika huko mbinguni, huko juu ya arshi, hicho kitu wanachokisema wasingelikikuta. Kwa hivyo wapo baadhi ya watu kwa msiba na mtihani wa zama tulizonazo, wao sasa wamekuwa wameyachukua haya, wanawafundisha Waislamu kwa kuwaambia kwamba eti waamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo mbinguni, au wanawaambia kwamba waamini eti kwamba Mwenyezi Mungu yupo juu ya arshi, jambo ambalo halina usahihi wowote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanani na kitu chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau kana fi samai bidhatihi, lau angelikuwa Mwenyezi Mungu yupo mbinguni kwa dhati yake kama wanavyosema wanaosema, lakana lahu amthalu la tuhsa, angelikuwa na mifano isiyodhibitika, angelikuwa na mifano mingi sana, sio mfano mmoja, mingi sana. Kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo ni maarufu ni kwamba Allahu khalaqa as-samawat wa ja'alaha maskanan lilmalaika, Mwenyezi Mungu ameziumba mbingu na akazifanya kuwa ni makazi ya nani? Ya malaika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lau angelikuwa yumo mbinguni angelikuwa anafanana na malaika wake. Lau Mwenyezi Mungu angelikuwa yupo juu ya arshi, basi pia angelikuwa anafanana na viumbe vyake vingi tu. Na angelikuwa yale maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yangelikuwa hayana usahihi. Maneno gani? Yale maneno ambayo alikuwa akiyasema wakati anapanda kitandani. Mtume alipokuwa anapanda katika mahala pake pa kupumzika usiku, alikuwa na maneno anayasema. Maneno haya yanakwenda sambamba na sifa za Mwenyezi Mungu ambazo amezitaja katika Suratul Hadid aya 3, aliposema Mwenyezi Mungu huwal awwal wal akhiru wal dhahiru wal batin. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa wakati wa kulala anasema Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay'un, e Mwenyezi Mungu Mola wangu wa haki, wewe ndiye wa mwanzo, hakuna kabla yako wewe chochote. Wa antal akhiru falaysa ba'daka shay, na wewe ndiye wa mwisho ambaye hapana baada yako wewe chochote. Yani Mwenyezi Mungu hana mwisho wa kuwepo kwake. Wa antal batinu falaysa fawqaka shay wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay, na wewe ndiye ambaye vivi vilivyopo hivi yani vinadhihirisha uwepo wako, basi hakuna juu yako wewe chochote. Wa antal batinu, na wewe ndiye ambaye umefichikana, hujulikani, yani haiwezi ikadiriki hakika yako wewe akili yoyote ile. Falaisa dunaka shay, basi hakuna chini yako chochote. Haya maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiyasema wakati anataka kulala. Sasa lau angelikuwa Mwenyezi Mungu, kwa madai ya baadhi ya watu wanaosema kwamba yupo mbinguni au wanaosema yupo juu ya arshi, ingelikuwa yupo hivyo, basi chini yake kungelikuwa kuna vitu vingi sana, lakini hilo si sahihi. Mwenyezi Mungu uwepo wake haunasibiani na mahala. Kama alivyokuwa kabla ya kuumba ndivyo vile vile alivyo baada ya kuumba. Watukufu wa Islam, tumalizie kwa kutaja baadhi ya kauli ambazo zinathibitisha uwepo wa Mwenyezi Mungu, kwamba uwepo wake Mwenyezi Mungu haufungamani na mahala. Yani hili tunalifupiliza katika kauli inayosema Allahu maujudun bila makanin, Mwenyezi Mungu yupo bila ya mahala, pasi na mahala, without a place. Hatusemi kila mahala, bila ya mahala, yani pasi na mahala, yani uwepo wake hauhusiani na mahala. Kama alivyokuwa kabla ya kuumba mahala ndivyo vile vile alivyo baada ya kuumba mahala. Sasa miongoni mwa anayoshuhudia haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ameeleza katika hadithi aliyosema kana Allahu wa lam yakun shay'un ghairu. Lakini hata Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu ana kauli nyingi tu katika hili, ambaye yeye huyu anaitwa Imamu Tauhid, amesema kana Allahu wala makan wa huwa alana ala ma alayhi kan, amekuwepo Mwenyezi Mungu na wala hapakuwa na mahala, naye hivi sasa yuko vile vile alivyokuwa, yani yuko vile vile bila ya mahala. Huyu ni Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu. Huyu ni sahaba kama walivyo masahaba wengine, lakini yeye ana sharafu yake, na wala sharafu yake sisi haitupi kuwatukana masahaba wengine kama wanavyofanya Mashia, kwamba wanamtukuza Sayyidina Ali halafu wanatumia kipenyo hicho kwa ajili ya kuwatusi na kuwatukana masahaba wengine. Lakini pia ameeleza katika kauli yake nyingine kwamba inna Allaha ta'ala khalaqa al-arsha idhharan liqudratihi wa lam yattakhidhhu makanan lidhatihi.
Kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu ameiumba arshi kwa ajili ya kudhihirisha uwezo wake na wala hakuifanya kuwa ni mahala pa kukaa dhati yake. Hii ndio itikadi sahihi, kuamini kwamba Allahu maujudun bila makanin, Mwenyezi Mungu yupo bila mahala wala jiha wala upande. Hata wanazuoni wetu wa madhehebu nne na wao pia wana itikadi hii hii, akiwemo imamu ambaye sisi tumezoea sana kuchukua mwenendo wake, madhehebu yake, ambaye ni al-Imamu Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, Imamu Shafi'i, Mwenyezi Mungu amuye radhi, ambaye huyu ni mwanachuoni ambaye tunakubali sisi kauli zake na tunakubali kwamba ni mwanazuoni ambaye ni mu'tamad kabisa, ni mwanachuoni ambaye ni salafi safi kabisa. Tukisema salafi tunakusudia wale watu wa karne tatu zile, hatukusudii hawa watu ambao tunapigana vibega zama hizi tulizonazo, mtu naye akajiita salafi kwa sababu tu kwamba na misimamo yake fulani, ambayo hiyo misimamo ukiitazama hata hiyo kimisimamo, manake ukisema kwamba pengine kizama hana usalafi wa zama, lakini ukisema pia uje kututazame kimisimamo, hata ile misimamo pia inatofautiana na salafi. Yani hawana usalafi kizama wala hawana usalafi kiitikadi. Huyu hapa salafi safi kabisa ambaye kazaliwa mwaka 100 na ngapi? 150, mwaka aliofariki al-Imamu al-A'zam An-Nu'man ibn Thabit, Imamu Abu Hanifa radiyallahu anhum. Kwa hivyo anasemaje Imamu Shafi'i radiyallahu anhu katika kauli hii imenukuliwa katika kitabu cha Ithafu Sadati Almuttaqin juzu ya pili ukurasa nambari 24, anasema innahu ta'ala kana wala makan fa khalaqa almakan wa huwa ala sifati alazaliyya kama kana qabla khalqihi almakan la yajuzu alayhi at-taghyiru fi dhatihi wala at-tabdilu fi sifatihi. Watukufu wa Islam, naomba tufuatane na hii kauli uone haki ilivyo na usahihi ulivyo, na haya maneno aliyoyasema yanakwenda sambamba kabisa na akili iliyo salama. Anasema innahu ta'ala kana wala makan, hakika yeye Mwenyezi Mungu mtukufu alikuwepo tangu azal na wala hapakuwa na mahala. Fa khalaqa almakan, akaumba mahala, wa huwa ala sifati alazaliya, naye anasifika na sifa ile ile ya utangu, kama kana qabla khalqihi almakan, kama alivyokuwa kabla ya kuumba kwake mahala. Mahala ni kiumbe au si kiumbe jamani? Ni kiumbe. Manake tukisema ni kiumbe, manake palikuwa hapapo, yani kulikuwa hakuna mahala. Sasa yeye Mwenyezi Mungu akaumba mahala, anasifika na sifa yake ya utangu ile ile. Kisha akasema maneno mazuri kabisa ambayo haya naomba uyakozeshe, halafu yapigie mstari chini yake. La yajuzu alaihi at-taghyiru fi dhatihi wala at-tabdilu fi sifatihi, hakujuzu kumnasibishia Mwenyezi Mungu mabadiliko katika dhati yake wala mabadiliko katika sifa zake. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala habadiliki dhati wala habadiliki sifa. Narudia tena, Mwenyezi Mungu habadiliki dhati wala habadiliki nini? Sifa. Maana yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kwamba kabla ya kuumba alikuwa anasifika na sifa fulani, halafu baada ya kuumba sasa akanasifika na sifa nyingine, halafu likitokezea hili anasifika na sifa nyingine. La yajuzu alaihi at-taghyiru fi dhatihi wala tabdilu fi sifatihi. Hakujuzu kumnasibishia Mwenyezi Mungu yeye mabadiliko katika dhati yake wala mabadiliko katika nini? Katika sifa zake. Sifa zake na dhati yake vyote ni vya tangu, havina mwanzo wa kuwepo kwake wala havina mwisho wa kuwepo kwake. Al-Imamu Abu Ja'far At-Tahawi yeye ameeleza hili kwa kutolea mfano akasema, laisa ba'da khalqi al-khalqi istafada isma al-khaliq, sio kwamba baada ya kuumba viumbe Mwenyezi Mungu ndo kajichumia faida ya jina la kuwa yeye ni muumba. Mwenyezi Mungu ni muumba kabla hata hajaumba viumbe, hii sifa anasifika nayo tayari, eh? Kwa hivyo yeye Mwenyezi Mungu la yajuzu alaihi at-taghyiru fi dhatihi wala tabdilu fi sifatihi, kama alivyokuwa kabla ya kuumba mahala ndivyo vile vile alivyo. Sasa kuna aya na kuna hadithi hizi zikija, unatakiwa urudi kwa wanazuoni wa kuelekeze nini maana yake.
Na wala mtu usizibebe hivi hivi tu, kwa sababu ukiamua kuichukua hivi hivi tu aya ilivyokuja, zipo nyingi. Kuna aya nyingine zitakutuhumisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo kila mahala, kama aya inayosema wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Hii aya dhahiri yake inatuhumisha kama kwamba Mwenyezi Mungu yupo kila mahala, lakini si makusudiwa yake hayo. Waulize wanazuoni, hii aya inakusudia nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye hafanani na viumbe vyake. Sasa hii uwepo huu mbona ni kama uwepo wa upepo? Upepo ndio ambao upo kila mahala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hafanani na viumbe vyake. Nini maana ya wa huwa ma'akum aina ma kuntum? Atakuelekeza mwanachuoni kwamba hapa kinachokusudiwa pengine ni ilmu, yani Mwenyezi Mungu yeye amekudhibitini nyinyi kwa ilmu, manake popote mlipo chochote mnachokifanya yeye anakijua. Ukija utakuta kuna aya nyingine ambazo Nabiullahi Musa alayhi salam alikuwa akizungumza na Mwenyezi Mungu katika Turi Saina. Kwa hivyo zile aya ukizisoma pale dhahiri yake zinatuhumisha kama kwamba Mwenyezi Mungu ni mkazi wa pale. Na Nabiullahi Idris alayhi salam yeye Nabiullahi Ibrahim alayhi salam yeye alipohama kutoka baada ya pale alipofanywa vitimbi na wale makafiri, aliondoka akasema maneno gani? Inni dhahibun ila rabbi sayahdin, mimi nakwenda kwa Mola wangu. Haimaanishi kwamba kule alipokwenda kwamba kule ndio yupo Mwenyezi Mungu. Katoka zake Iraki kenda zake wapi? Palestina tayari eh? Kwa hivyo haimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu yupo kule, lakini nini anakusudia? Waulize wanazuoni. Ikija aya Arrahmanu ala al-arshi istawa, waulize wanazuoni hapa panakusudiwa nini? Aamintum man fi samaa, waulize wanazuoni hapa panakusudiwa nini? Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, hapa panakusudiwa nini? Na mfano wa hivyo wanazuoni watakufahamisha, lakini usiichukue imani ya kumnasibishia Mwenyezi Mungu sifa za viumbe au kumnasibishia Mwenyezi Mungu mahala ukasema kwamba imani hii eti imethibiti katika Qur'ani au hadithi. Hilo jambo halipo, kwa sababu hilo jambo kwa akili tu iliyo salama kwanza linapingana, lakini ukija kwenye sheria litagongana gongana na aya nyingi kabisa na hadithi nyingi, na litakuwa limekhalifu misingi mingi kabisa ya sheria, ukiwemo msingi wa kwamba yeye Mwenyezi Mungu hafanani na viumbe vyake, laisa kamithlihi shay, yeye Mwenyezi Mungu hafanani na kitu chochote, absolutely nothing is like Allah whatsoever. Watukufu wa Islam, nadhani mimi nifikie hapa, lakini nitaomba nimalizie kwa kuisema kauli hii tukufu ya kumtakasa Mwenyezi Mungu kwamba yeye Mwenyezi Mungu uwepo wake haufanani na uwepo wa viumbe, kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwepo na wala hapakuwa na mahala popote, na hivi sasa yuko vile vile bila ya mahala, sio kila mahala, bila ya mahala, pasi na mahala, without a place. Narudia hivi yani kutilia mkazo, kwa sababu baadhi ya watu wanasema kwamba nyinyi mnasema Mwenyezi Mungu yupo kila mahala. Hasha, sijasema hivyo sisi. Mwenyezi Mungu yupo bila mahala.